Inaniuma sana. Yaani haya mambo nilitamani kuendelea kuyaona nani Simba Sports Club. Kwa sababu ukiangalia Shabalala anavyocheza na Mligo ni tofauti mbingu na ardhi. Yaani Shabalala anaonesha amemachua. Shabalala leo ndo mchezaji ambaye mpira ukitoka mguuni kwake ana uhakika na unapoenda. Yaani pasi ni 100% inamfikia mlengwa, ana energy, ametulia, ana pressure, ana score goli. Lile goli lile kapiga robo tatu ya uwanja kafunga. Kama ni nauli ya kulifuata lile goli ni 10,000 kwa bodaboda. Mimi nakwambia lile goli la Shabalala 10,000 kwa bodaboda kulifuata umbali aliopiga. Wewe angalia msuli aliokuwa nao kufunga goli kiasi kile, umbali mrefu kiasi kile, lazima mchezaji uwe na uhakika na maamuzi unayoyafanya. Shabalala aliona watu wanaruka ruka, anaweka, wanakosa, anapiga, anafanyaje, akaona si shida, kachukua maamuzi sahihi sana, goli ambalo limerudisha Young Africans mchezoni, wamepata score goli moja kipindi cha kwanza, wameenda kifua mbele.
Ni wazi kwamba ameshafit kwenye mfumo wa Young Africans.
Mchezaji mzuri mfumo wowote anacheza. Yaani Shabalala hata kama angetoka leo Simba ukampa game hapa angecheza vizuri, kwa sababu quality yake ndio inamfanya kuwa bora kiasi kile. Yaani sio mfumo, sio nini, sio nini. Alafu pili, Shabalala anacheza na watu ambao quality yao iko juu. Unajua ukiwa karibu ya uwalidi unanukia. Yaani pasi ili iwe pasi sahihi lazima umpasie mchezaji imfikie na mchezaji aitunze. Kimwangalia Shabalala, kila pasi inayotoka mguuni kwake ilikuwa ina uhakika, kwa sababu na wachezaji wanaocheza nao wana quality kubwa. Kiwango cha Shabalala kimeongezeka.
Goli la pili kutoka Celestine Ecua Duduasha, umelionaje kwanza namna ambavyo amecheza mchezo wa leo?
Mara ya mwisho lile goli la Celestine Ecua nilimwona anafunga Lamine Yamal kwenye UEFA. Yaani ni goli ambalo kwanza inabidi wewe umesoma hesabu. Ile goli imepigwa nyuzi 90. Ukigawa kipeo cha pili unapata nyuzi 45. Ina maana mguuni kwake Shabalala mpira umetoka kwa nyuzi 45. Shabalala nani? Ecua bana, anachanganya Shabalala. Mpira umetoka mguuni kwake kwa nyuzi 45 uko unapanda kwa sentigredi 5 5 hadi unafika golini nyuzi 90.
Imekukumbusha enzi zako za mama Ndari chako.
Kaka, kama hujasoma hesabu lile goli usikulielewa. Celestine Ecua ni mchezaji bora kiukweli. Ni nafasi tu apate, afu jamaa sio bisho. Yaani ni bisho anajua mpira. Kuna bisho ambaye hajui mpira, lakini leo ni bisho anajua mpira. Lamine Yamal akivaa kinyago ni Celestine Ecua mtupu.
Ha?
Magoli ya kiufundi kaka. Lile goli imepigwa kwenye engo. Kwenye pembe la goli ndo kafunga. Mara ya mwisho nasema ukweli nilimuona Yamal ndo anafunga lile goli, mpaka leo sijamuona mtu akifunga.
Lakini wanasema watu wa mjini wanammaliza, ndio maana hana ubora ule ambao watu walikuwa wakiutarajia.
Wanammalizaje? Labda wanamloga. Ukiniambia analogwa sawa, kwa sababu Yanga inakaa kambini. Labda watu wa mjini wanawafuata Avic Town. Kama wanawafuata Avic Town sawa, kwa sababu Yanga akitoka hapa anaingia kwenye gari anaenda kambini. Hao wachezaji hao watu wa mjini wanakutana nao wapi?
Kiwango cha Momo Dumbia.
Momo Dumbia ni ameendeleza ubora wake wa upigaji pasi. Lakini sasa kwa nini Dumbia leo ameonekana kwamba kacheza kwenye kiwango cha kawaida? Kwa sababu Dube alikuwa anakosa. Ina maana zile pasi zilizokuwa toa Momo Dumbia, Dube angekuwa anafunga, angekuwa assist kama kawaida.
Changamoto kwa Dube imeendelea.
Yaani Dube kuna vitu viwili. Wamtafutie mganga, Yanga wakishindwa kumtafutia mganga basi wampumzishe. Yaani kuna magoli anayapoteza pale kati. Dube kiukweli wananchi wanampenda kweli kweli. Yaani hii love alomuonesha Prince Dube leo, mwanangu nimesikia hadi moyo na maini yanasisimka.
Love gani umemuonyesha?
Yaani Dube licha ya kwamba anakosa goli lakini watu wanamtia moyo. Na kama wataendeleza hivi wananchi, I believe one day Dube atakuja kuwa shujaa wa Yanga. Kabisa, anaonesha kiwango kizuri sana.
Wengine wanasema hana hadhi ya kuchezea hii club.
Haina depend, unajua kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake. Lakini Dube, unajua watu wamekariri forward lazima ufunge. Dube anashambulia box. Yaani Dube ile zono ya sita pale anaishambulia vizuri. Dube anaweza asifunge, ushaelewa, lakini akakaa na mabeki wawili wengine wakafunga kama ulivyoona. Dube anashambulia box, lakini pia Dube ni mchezaji ambaye hakuna kocha Yanga anakuja anamweka benchi. Ina maana Dube kwenye mazoezi anaonyesha kiwango bora sana, na makocha wengi wanataka forward wa aina ile. So forward unastiki sehemu moja, unastiki sehemu moja. Mpira hivyo ushabadilika. Anaweza asifunge yeye, lakini akawa na mchango kwenye timu.
Basi abadilishwe namba.
Acheze namba ngapi?
Manake kama namba yake si kazi yake ni kufunga.
Namba 9 ni mfungaji, lakini sasa ina depend na mfumo wa kocha. Namba 9 uzakaa, kuna timu zingine wanacheza mawinga na kwa 9, 9 kivuli. Dube ni second striker. Yanga wanamchezesha kama first striker. Toka alikotoka wacheza na maforward wawili.
Yeye anatokea pembeni, Yanga anatokea katikati. Kwa hiyo nadhani kadri huyu kocha alivyokuja ataendelea kumbadilisha Prince Dube na atakuwa yule ambaye watu wanaotamani kumuona. Leo Dube amecheza vizuri sana.
Ni wazi ukiangalia kwamba Yanga msimu huu kuna kitu kama kimepungua, watu wanatarajia magoli mengi lakini hayaonekani kihivyo.
Mwenye gari namba Z900 JA unaomba kufika kwenye gari lako, umezuia utaratibu. Pamoja na mwenye gari STL 7554 unaomba kufika kwenye gari lako.